Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na ili uweze kufikiri vizuri huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu Ujuzi wa Imani, na wiki hii tumekuwa tukiangalia uhusiano baina ya imani, kuamini na neema, na tumekuwa tukichambua vipindi vilivyopita nafasi ya neema ama imani katika muktadha wa neema, na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa, na leo nataka tumalizie mambo point kama mbili hivi za chapchapu, alafu tutakuwa tumekaa vizuri tayari kwa kuingia katika awamu nyingine. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Kumbuka, unapomwalika mtu kusikiliza mafundisho ya Kristo, anza kwa kumpa ushuhuda wa kile ambacho mafundisho yamefanya. Hakuna kitu kina nguvu kama ushuhuda rafiki. Lakini pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Laiti wewe unayenisikiliza ungekuwa ukishiriki katika maombi. Usiwe msikilizaji tu, hebu fanya maombi, hebu dhihirisha upendo wako wa kuombea wengine. Kwa hiyo unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, omba sawasawa na Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 18 na Wakolosai 1:9 hadi 11. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nakupa hongera sana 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 kwa uaminifu wako, kwa upendo wako. Endelea kusimama. Kwa kufanya hivyo unasababisha baraka ya Bwana itende kazi katika maisha yako, ufalme wa Mungu ukuhudumie, neema ya Mungu ikuwezeshe, upendo wa Mungu ukukamilishe, lakini zaidi ya yote mazao yako ya haki yaongezeke na Mungu atukuzwe, kusifiwa na kupewa shukrani daima kwa ajili ya ukarimu wako. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka sasa tupige hatua. Kumbuka tulikuwa tunaangalia kwamba Mungu anatuhudumia kupitia neema yake na sisi tunapokea kupitia imani. Kwa Mungu anatuhudumia wokovu, uponyaji, kufunguliwa, miujiza kupitia neema yake, na sisi tunapokea uponyaji, miujiza, kufunguliwa kupitia nini? Kupitia neema. Kwa ili uweze kupokea kutoka katika neema ya Mungu unahitaji imani. Kwa imani siku zote inaelekezwa katika Yesu Kristo. Ukielekeza imani yako katika Yesu Kristo, maana yake ni kwamba umepokea kwa imani kutoka katika neema ya Mungu. Kwa hiyo naendelea kusema katika kitabu, kumbuka nachambua kutoka kwenye kitabu cha Imani Makini. Kwa hiyo tunasema hivi, jambo lingine ambalo ningependa kulisisitiza kuhusu neema na uhusiano uliopo baina ya neema na nguvu za na uhusiano uliopo baina ya neema na nguvu za Mungu. Tuliona kuwa neema ni uradhi na utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uweza wake kwa niaba yangu ili kuniwezesha kufaidi yale mema yote aliyokwisha kuyafanya kupitia Yesu Kristo. Sasa nikuulize swali rafiki, unadhani nguvu anayoitumia Mungu kwa niaba yako iko wapi? Mbinguni au duniani? Nguvu ambayo Mungu anatumia kwa niaba yako unadhani iko wapi? Iko mbinguni au iko duniani? Kama umejibu mbinguni, hauko mwenyewe. Zaidi ya asilimia 99 ya Wakristo wanaamini nguvu ya Mungu ya kuleta udhihirisho katika maisha yao huwa inashuka kutoka mbinguni, na hiyo inaitwa kutokuamini. Kama jibu lako ni duniani, basi niruhusu nikuulize swali lingine. Duniani sehemu gani? Kwenye madhabahu ya mtumishi fulani au ndani yako? Jibu ni rahisi, nguvu hiyo imo ndani yako rafiki. Sasa kuna wengine wanaamini kwamba kwenye madhabahu ya mtumishi fulani ndo kuna nguvu, kwenye madhabahu ya mtumishi fulani, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani. Vipi kuhusu Mungu wako?
Nguvu ya Mungu iko ndani yako rafiki, haiko kwenye madhabahu ya mtumishi fulani, iko ndani yako. Ili Mungu alete udhihirisho wa majibu yako, anahitaji kutumia nguvu yake, nguvu ambayo imo ndani yako kama tulivyoambiwa katika Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hapo juu tumeona Waefeso 3:20 ikituambia Mungu anatenda katika maisha yetu kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Swali la kujiuliza hapa ni je, nguvu hiyo ya Mungu inapatikanaje? Je, tunaipata kwa juhudi zetu, kwa mfano kuomba sana, kufunga sana, au tunaipata kama zawadi? Jibu tunalipata katika maombi ya Paulo kwa Wakristo wa Efeso, ambapo sehemu ya maombi yake inasema mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo unafanya kazi ndani yetu ni sawasawa na nguvu ile kuu mno aliyomfufua nayo Kristo kutoka katika wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni. Hiyo ni kwenye Biblia ya Habari Njema, tafsiri ya Biblia ya Habari Njema. Kwa hiyo tunasema katika Biblia za tafsiri ya Kiswahili neno nguvu wamelitafsiri kama uwezo au uweza, tofauti na tafsiri za Biblia za Kiingereza. Hivyo niruhusu nitumie neno nguvu badala ya uwezo, na kisha kifungu hicho cha neno kitasomeka kama ifuatavyo: mpate kutambua jinsi nguvu yake ilivyokuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Nguvu hiyo inafanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno aliyomfufua nayo Kristo kutoka katika wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni. Rafiki, umeliona hilo? Nguvu anayoitumia Mungu kwa niaba yetu ili kuleta udhihirisho wa majibu yetu ni nguvu ambayo tayari imo ndani mwetu, na sio tu kwamba imo ndani mwetu, bali pia inafanya kazi masaa 24. Umeliona na rafiki, hii nguvu inatenda kazi masaa 24. Nguvu hii ambayo ni kuu mno, ambayo inatenda kazi kwa ajili yetu ama kwa niaba yetu, ndio nguvu ambayo ilitumika kumfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu, na ilipatikana kama zawadi tulipojazwa Roho Mtakatifu. Kwani kufuatana na Warumi 8:11, Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka katika wafu, na Bwana Yesu alituambia Roho huyo huyo atakapokuja juu yetu tutapokea nguvu, nguvu ambayo ndio nguvu ya ufufuo inayotenda kazi ndani mwetu sasa hivi. Rafiki, nguvu hiyo ya ufufuo ambayo inafanya kazi ndani mwako sasa hivi kwa sababu ya neema ya Mungu, tumeambiwa katika Waefeso 3:20 inatenda kazi kwa kadiri ya, kwa kadiri ya ama kwa kipimo cha, kwa kadiri ya au kwa kipimo cha. Anaposema kwa kadiri anamaanisha nini? Anamaanisha kipimo, kipimo ambacho kinaingizwa kazini na imani. Hivyo basi utaona nguvu hii ya ufufuo ambayo ni neema ya Mungu inatenda kazi kwa kushirikiana na imani. Mfano mzuri katika Biblia tunaupata katika Matendo ya Mitume 3:1-16 ambapo Petro aliponya kiwete ama alimponya kiwete. Kabla ya kumponya, Petro alimwambia yule kiwete, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho ninachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Petro alikuwa ana nini cha kumpa huyu kiwete? Kwani baada ya yeye kusema hivyo, tunaambiwa akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 7 hadi 8. Kufuatana na Mathayo 10:1 na Mathayo mlango wa 10 mstari wa kwanza na mstari wa 5 hadi wa 8 na Luka 9 mstari wa kwanza, Petro alikuwa amepewa mamlaka na nguvu ya kupoza wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma na kutoa pepo. Na ndio maana Bwana Yesu aliwaambia Petro na wenzake, mmepewa bure, toeni bure, yaani kwa neema. Hivyo Petro sio tu kwamba alikuwa na mamlaka ya kumponya yule kiwete, bali pia alikuwa ana imani pamoja na nguvu ya ufufuo ya kuponya ndani mwake, nguvu ambayo ndiyo aliyoitumia. Nimejuaje hili? Tazama maelezo ya Petro kwa watu walioshangazwa na muujiza ule. Wananchi wa Israeli, kwa nini mnashangazwa Na jambo hili? Mbona mnatukodolea macho kana kwamba ni kwa nguvu zetu au utakatifu wetu sisi wenyewe tumefanya mtu huyu aweze kutembea? Jina la Yesu na imani katika jina hilo ndio vilivyompa nguvu mtu huyu mnayemuona na kumfahamu. Imani kwa Yesu ndiyo iliyomponya kabisa mtu huyo kama mlivyoona nyote. Matendo ya Mitume, nimesoma kutoka kwenye Biblia ya Habari Njema. Sasa nataka tuangalie neema, kuamini na imani. Sasa vyote vitatu vinatendaje kazi? Kumbuka tuliangalia imani na kuamini, alafu tumeangalia imani na neema. Sasa nataka tuangalie imani, neema ama neema, kuamini na imani. Rafiki, baada ya kuona jinsi ambavyo kuamini kunatenda kazi na imani kwa upande mmoja na imani inavyotenda kazi na neema kwa upande mwingine, sasa wakati umefika kwa kuangalia ni kwa jinsi gani neema, kuamini na imani vitatenda kazi kwa kushirikiana kama nilivyogusa hapo awali. Sasa sikiliza kitu hichi niseme, labda niseme kitu kimoja rafiki. Unajua haya mambo tunavyoyachambua ni kama vile tunajifunza upishi wa pilau. Ili tuweze kupika pilau lazima tujue kitu kimoja kimoja kinafanya nini. Tuelewe mchele nafasi yake ni nini, tuelewe maji nafasi yake ni nini, mafuta nafasi yake ni nini, tuweze kuelewa viungo. Labda sijui ukisema unaita nini, nimeshasahau tena. Sijui kama wanatumiaga mdalasini, weka mdalasini, iliki, weka na hivyo vingine. Kwa hiyo unachambua vile viungo vyote, alafu ukishachambua vile viungo ukajua kila kiungo kinasababisha nini kwenye pilau, then baadaye tutachanganya. Unapopeleka mezani mtu anakula pilau, hajui huo mchakato wa nyuma pazia. Kwa haya maelezo ninayokupa kuhusu neema inavyotenda kazi ishirikiana na kuamini na imani, maanake ni maelezo ambayo yako nyuma ya pazia. Lakini mwisho wa siku tukishapata huo uelewa katika utendaji, hutaweza kutofautisha. Maanake vyote vinatenda kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo kwenye kitabu nasema, rafiki, baada ya kuona jinsi ambavyo kuamini kunatenda kazi na imani kwa upande mmoja na imani inavyotenda kazi na neema kwa upande mwingine, sasa wakati umefika wa kuangalia ni kwa jinsi gani neema, kuamini na imani vinatenda kazi kwa kushirikiana kama nilivyokugusia hapo awali. Rafiki, kumbuka siku zote imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako, na katika maisha ya Agano Jipya msingi wa kuamini kwako ni neema ya Mungu. Kwa msingi wa kuamini kwako ni neema ya Mungu. Yes, nafahamu nasemaga msingi wa kuamini kwako ni neno la Mungu. Yes, lakini neema ni neno la Mungu katika muktadha wa neema. Kwamba msingi wa kuamini kwako ni neema ya Mungu. Msingi wa kuamini kwako ni neno la Mungu katika muktadha wa neema. Tungeweza kusema namna hiyo. Kwa hiyo imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako, na msingi wa kuamini kwako ni neno la Mungu katika muktadha wa neema. Yaani neema inasababisha niamini kuwa hilo ninalolitaka tayari limeshafanyika, na kwamba nitakapochukua hatua ya imani, nguvu ya Mungu ambayo iko ndani mwangu itaingia wapi? Itaingia kazini na kuleta udhihirisho. Ngoja nirudie tena, maana yake hapa najua pako tricky, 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 tricky. Iko hivi kwamba tumesema hivi, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwangu, na msingi wa kuamini kwangu of course ni neno la Mungu katika muktadha wa neema. Sasa tunasema hivi, neema inasababisha niamini kuwa hilo ninalolitaka tayari limekwisha kufanyika. Kwa mfano, tukisoma Petro wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 24, inasema yeye mwenyewe, yani Yesu, alichukua dhambi zetu juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa wakati uliopita. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, uponyaji tayari ni wa kwangu kupitia neema ya Mungu. Kumbuka, neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu kupitia Yesu Kristo. Hakunishirikisha, kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaposoma neno la Mungu, kwa mfano Petro wa kwanza 2:24, ama nikaenda nikasoma Mathayo 8:17 kwamba Yesu amechukua magonjwa yangu na madhaifu yangu tayari, maana yake ni kwamba hilo jambo limekwisha kutendeka, na msingi ambao Mungu alitumia kutenda hilo jambo ni neema yake. Kwa hiyo mimi ninaamini kwamba unajua nini, sio tu kwamba Yesu alichukua madhaifu yangu na magonjwa yangu, lakini pia kwa kupigwa kwake mimi nilipona, nimekwisha kupona. Kwa hiyo sasa nachukua hatua sawa sawa na hiyo neno. Kwamba nini? Kwamba imani yangu katika Yesu Kristo itaniruhusu neema ya Mungu nihudumie uponyaji. Kwa hiyo nasema kwa kuwa Yesu Kristo tayari amekwisha kuniponya kupitia kufa na kufufuka kwake, Kwa hiyo mimi ni mzima. Kwa hiyo ninaanza kufanya kile ambacho nilikuwa siwezi kufanya. Nikianza kufanya kile ambacho nilikuwa siwezi kufanya, neema ya Mungu inaachilia uponyaji ambao tayari ni wa kwangu. Okay, tutaelewana tuko mbele. Kwa hiyo neema inasababisha niamini kuwa hilo ninalolitaka tayari limeshafanyika, na kwamba nitakapochukua hatua ya imani, nguvu ya Mungu ambayo iko ndani mwangu itaingia kazini na kuleta udhihirisho. Kwa mfano, kama una changamoto ya afya, swali unalotakiwa kujiuliza ni je, Mungu alikwisha kushughulikia ugonjwa unaokusumbua, unaokushambulia? Kufuatana na Mathayo 8:17, jibu ni ndio. Kwani kupitia neema ya Mungu, Yesu Kristo alitoa madhaifu yetu na magonjwa yetu, na kwa sababu hiyo basi unafikia hitimisho kuwa mimi ni mzima. Swali linalofuata ni je, mtu aliye mzima huwa anafanya nini? Huwa anaenda katika shughuli zake za kila siku. Hivyo na wewe unatakiwa kufanya maamuzi ya kwenda kwenye shughuli zako za kila siku. Umeona hiyo? Kumbuka, imani ni kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako, na msingi wa kuamini kwako ni neno la Mungu katika muktadha wa neema. Kwa hiyo okay, vipi kuhusiana na ugonjwa? Alishashughulikia? Yes, alishashughulikia. Okay. Kwa hiyo maana yake mimi nini? Mimi ni mzima kulingana na neno. Okay. Walio wazima wanafanyaje? Wanaingia bafuni wanaoga. Kwa hiyo naingia bafuni kuoga. Walio wazima wanafanyaje? Wanakula chakula. Kwa hiyo naanza kula chakula pamoja na kwamba nasikia kichefuchefu kwa sababu ya ugonjwa. Napoanza kuchukua hiyo hatua, maana yake naingiza imani kazini. Hii imani inasababisha nini? Inapokea uponyaji kutoka katika neema ya Mungu. Okay, tunapiga hatua. Kwa hiyo tunasema hivi, haleluya. Kwa hiyo unapochukua hiyo hatua sawasawa na Mathayo 8:17, unakuwa umeachilia imani yako. Imani ambayo inasababisha nguvu ya ufufuo iliyoko ndani yako ilete udhihirisho wa uponyaji wako katika damu na nyama. Nguvu ya uponyaji ya kuleta udhihirisho wa uponyaji ambao tayari ni wa kwako kwa sababu ya kile Yesu Kristo amekifanya, tayari ipo ndani mwako. Tunaenda sawa rafiki? Unachotakiwa kufanya ni kuamini na kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwako. Na msingi wa kuamini kwako nini? Ni neno la Mungu katika muktadha wa neema ya Mungu. Tunaenda sawa rafiki? Naangalia muda bado ninao. Okay. Kwa hiyo vivyo hivyo katika eneo la fedha na uchumi, neema, kuamini na imani lazima vishirikiane na kutenda kazi pamoja ili kukuletea matokeo unayoyataka. Nikupe mfano kutoka katika uzoefu wangu binafsi. Kwa mfano, nina uhitaji wa shilingi milioni 2. Wazo la kwanza linalokuja kichwani ni kwamba hiyo hela sina. Wazo hili linaashiria nini? Wazo hili linaashiria kwamba mimi ni maskini, ndio maana sina. Kumbuka, ukosefu na upungufu ni sehemu ya umaskini. Lakini neno la Mungu linasemaje? Kufuatana na Wakorinto wa pili 8:9, mimi ni tajiri kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa neno linasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Na tuliona kuwa Mungu kupitia neema yake yuko radhi na tayari kutumia nguvu zake kwa niaba yetu ili kuleta udhihirisho wa hilo ambalo amelifanya kupitia neema yake. Kufuatana na Kumbukumbu la Torati 8:18 na Waefeso 3:20, nguvu ya kupata utajiri tayari imo ndani yangu. Kinachosubiriwa ni mimi kuitumia. Kwa mantiki hiyo basi, kwanza natakiwa kushawishika kabisa kuwa mimi ni tajiri na kuwa nguvu ya kudhihirisha utajiri huo tayari ipo ndani mwangu. Kwa mmoja natakiwa nishawishike kabisa kwamba mimi ni tajiri na kwamba hiyo nguvu ya utajiri tayari iko ndani mwangu. Kumbukumbu la Torati 8:18, Waefeso 3:20 ndivyo inavyosema. Okay. Kwa hiyo tunaishia hapo? No, hatuishii hapo. Tunaendelea kupiga hatua. Tuko sawa? Sasa pili, natakiwa kuchukua hatua sawasawa na kuamini kwangu, yaani imani. Hatua ya kuamini kwangu ambayo ni kuachilia imani, naweza kuichukua kwa kufanya maombi au kupanda mbegu katika ufalme wa Mungu. Nianze kwanza kwa mfano wa maombi na kisha nitakupa mfano wa kupanda mbegu. Okay, mfano wa maombi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa sawasawa na Wafilipi 4:19 umenipatia mahitaji yangu yote kwa kadiri ya utajiri wako katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa hivi naachilia imani yangu na kupokea shilingi milioni 2 kwa ajili ya hitaji langu XYZ. Naamini nimepokea sawasawa na Marko 11:24.
Fedha hii ni ya kwangu, ninayo sasa hivi, maana yake nimeipokea. Kwa kama nilikuwa naomba nimepiga magoti, maana yake hiyo milioni 2 nimeipokea nilipokuwa nikipiga magoti. Kama nilikuwa naomba nimenyanyua mikono juu, maana yake hiyo fedha nimepokea wakati nilipokuwa nimenyanyua mikono juu. Tunaenda sawa sawa rafiki? Lazima uweze kuelewa hilo. Sasa kwa sasa fedha hii ni ya kwangu, ninayo sasa hivi. Mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Hivyo malaika, nendeni mkasababishe fedha hii kuja kwangu sasa chini ya neema katika ukamilifu. Amen. Kwa hiyo nimeamua kutumia maombi, sijatoa sadaka, sijatoa chochote. Nimeamua kuachilia imani yangu katika neema ya Mungu, ama nimeamua kuachilia imani yangu kwa Yesu Kristo ili neema ya Mungu iweze kukutana na mahitaji yangu. Kwamba neno linasema mimi ni tajiri kwa sababu Yesu Kristo alikuwa maskini, mimi ndio tajiri. Na baraka ya Bwana utajirisha, na mimi sasa ni mbarikiwa wa Bwana. Kwa hiyo maana yake nini? Niko loaded. Nachotakiwa nini? Ni kupokea. Okay. Baada ya kupokea, kaa katika hali ya kushukuru. Kwa hiyo nimepokea sawa na Marko 11:24. Sasa kumbuka, umepokea wapi? Moyoni mwako. Narudia tena. Marko 11:24 unaposema kwamba naamini nimepokea, maana yake ni kwamba umepokea ndani ya moyo wako. Na udhihirisho siku zote, ama nguvu ya ufalme wa Mungu ama nguvu ya Mungu pamoja na imani vinatenda kazi kutokea katika moyo wako kuleta udhihirisho katika damu na nyama. Kwa lugha nyingine, hivyo ambavyo ni vya kwako katika ulimwengu wa roho, ili viweze kudhihirika katika damu na nyama, inabidi imani na nguvu ya Mungu, yaani ufalme wa Mungu, vitende kazi katika moyo wako kwa kushirikiana na kuleta huo udhihirisho. Hilo ni muhimu ukalielewa rafiki. Ndio maana sasa unashukuru kuwa unalo ama unacho ama unayo shilingi milioni 2. Unayo wapi? Iko moyoni mwako. Sasa unapofanya hivyo, inafungua mlango kwa hii nguvu ya ufufuo iliyoko ndani mwako, nguvu ya kupata utajiri pamoja na malaika kuleta udhihirisho katika damu na nyama. Tafadhali zingatia, haumshukuru Mungu ili atende, bali unamshukuru Mungu kwa sababu ameshatenda kupitia neema yake, na hivyo unachosubiri ni udhihirisho tu. Kwamba nini? Hicho kitu kitoka katika ulimwengu wa roho kije katika damu na nyama. Sasa watu wengi wanasahau Mungu ni roho. Kwa kila kitu ambacho Mungu anakifanya, anakifanya katika ulimwengu wa roho. Ili hicho kilicho katika ulimwengu wa roho kiweze kuja katika damu na nyama, moyo unahitajika. Na nafasi ya moyo nini? Moyo unaposhawishika na hilo ambalo tayari Mungu amekwisha kulifanya katika ulimwengu wa roho, na ukachukua hatua sawasawa na kushawishika huko, maana yake imani sasa na nguvu ya Mungu ambayo iko ndani mwako vitaleta udhihirisho katika damu na nyama. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo tunaweza sema hivi pia, kama unaweza kunena kwa lugha, pia unaweza kuomba kwa kunena kwa lugha. Kwa hiyo tunaweza kutumia maombi ya kunena kwa lugha nakupa mfano mwingine sasa, namna ambayo unaweza kutumia maombi ya kunena kwa lugha. Nasema hivi, ombi mfano: Mungu Baba, asante kwa kuwa katika kuungana kwangu na Kristo umenifanya kuwa tajiri. Sasa baraka ya Abrahamu inatenda kazi katika maisha yangu, na tena ndani mwangu umeweka nguvu ya kupata utajiri. Hivyo katika jina la Yesu Kristo, ninavyoingia sasa hivi kuomba katika roho, ninaamini naachilia nguvu hiyo ya kupata utajiri ili kusababisha milioni 2 kwa ajili ya XYZ kuja kwangu sasa. Na kushukuru pia kwa kuwa malaika wanaingizwa sasa hivi, wanaagizwa sasa hivi kwenda na kuhakikisha fedha hiyo inakuja kwangu sasa. Katika jina la Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu, naamuru ukosefu na upungufu kuondoka. Kuondoka wapi? Kuondoka katika maisha yangu sasa hivi. Fedha na kuamuru njoo kwangu sasa chini ya neema katika ukamilifu. Then unaanza kunena kwa lugha. Sasa unasema hiyo ya kuanza kunena kwa lugha, mwalimu anataka kunichosha, mimi nataka kupiga shortcut, nitoe mbegu tu niachilie imani fasafasa. Sikiliza mfano huu wa kupanda mbegu. Mfano unasema hivi: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa sawasawa na Wakorintho wa pili 9:8 umenijaza kila neema kwa wingi, ili mimi nikiwa na riziki za kila namna siku zote nipate kuzidi sana katika kila tendo jema. Hivyo kwa imani napokea shilingi milioni 2 kwa ajili ya XYZ, na kama sehemu ya kuachilia imani yangu napanda mbegu ya shilingi labda 300,000 katika ufalme wa Mungu, ama 30,000 ama 10,000 ama 20,000 ama 1,000, haijalishi. Naamini nimepokea sawasawa na Marko 11:24. Fedha hii ni ya kwangu, ninayo sasa hivi. Mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Hivyo malaika, nendeni mkasababishe fedha hii kuja kwangu sasa chini ya neema katika ukamilifu. Amen. Si? Kwa hiyo Nasema rafiki, nihitimishe sura hii kwa kukumbusha kuwa ahadi zote za Mungu zilizo katika neno lake ni ndio, kwa sababu ya wewe kuwa ndani ya Kristo, yaani kuzaliwa mara ya pili. Sawa rafiki, kumbuka neema ni neema, kuamini na imani, vyote msingi wake ni Yesu Kristo pamoja na yale aliyofanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Yesu Kristo ndiye ambaye anasababisha Mkristo awe na uhakika wa imani na nguvu ya Mungu kutenda kazi katika tija na ufanisi kila mara. Na ndio maana bado tunaendelea kupiga kambi katika neno la imani na nguvu ya Mungu, katika eneo la imani na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa rafiki. Sasa muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi, tukutane kesho muda na wakati kama huu.